Remember what the Lord thy God did unto Pharaoh and unto all Egyptians. May God bless thy word. That is our main verse of the week. Ngoja afungue Deuteronomy chapter number 7,
Kumbukumbu la Torati 7
verse 17, verse 18.
mstari wa 18.
18.
Jambo kuu letu la wiki hii.
I think it's coming from there.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 17.
18.
18, samahani, tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Read. Yes, my brother.
Msiwaogope, kumbukeni vile Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyomtendea Farao na nchi nzima ya Misri.
Do not remember. Do not forget. To just remember.
Usisahau, kumbuka.
That's only what we are speaking about today.
Hiyo ndiyo ambayo tunazungumzia siku ya leo.
We want to remember what the Lord has done to us.
Tunataka kukumbuka yale ambayo Mungu ametenda kwetu.
I want you to turn to the book of Ezekiel chapter number 16.
Nataka enda nami kitabu cha Ezekieli mlango wa 16.
I want you to open chapter number 16. If you get there, you say amen.
Ukifika pale sema amen. Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 4 hadi 8. Ezekiel chapter number 16 verse number 4.
I'll read by the power of the Holy Ghost.
Soma kwa uwezo wa Bwana.
And for thy iniquity, in the day thou was born, thy navel was not cut, neither was thou washed in water to supply thee. Thou was not salted at all, nor swallowed at all.
Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala kuoshwa kwa maji, hukusuguliwa kwa chumvi wala hukuvishwa nguo za kitoto.
Verse number 6, 5 says, None eyes pitied thee to do any of this unto thee, to have compassion upon thee, but thou was cast out in the open field to the loathing of thy person in the day that thou was born.
5. Hakuna aliyekuonea huruma na kukufanyia mambo hayo, hakuna aliyekupenda, bali siku ile ulipozaliwa ulitupwa huko mashambani, kwa sababu siku ulipozaliwa ulichukiza sana.
Verse number 6, the Bible says, And when I passed by thee and saw thee pulled in therein own blood, I said unto thee, when thou was in thy blood, live ye.
6.
I said unto thee, when thou was in thy blood, live.
Mimi nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nilikuambia ishi ukuwe kama mmea shambani, nawe ukakuwa kama mmea shambani. Samahani, tarejea. 7. Ishi na ukuwe kama mmea shambani, nawe ukakuwa na kurefuka hata ukawa msichana, matiti yako yakakuwa na nywele zako nazo zikakuwa, lakini ulikuwa uchi kabisa.
Enda mpaka 8.
8. Nilipopita tena karibu nawe nikakuona, wakati huu ulikuwa umefika umri wa kupendwa kama msichana, nikalitandaza vazi langu juu yako na kuufunika uchi wako, nikafanya nawe agano na ndoa, nawe ukawa wangu mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Bwana abariki andiko.
And may God bless the word.
Amen.
Some of you, you look tired, and I don't know why you are tired.
Wengine wetu tunaonekana kuwa tumechoka, sijui kwa nini tumechoka.
How many people are tired? I want to give them a leave.
Wangapi wamechoka? Tuwapatie ruhusa.
Waende wapumzike, alafu watakuja kesho.
You can rest, then you'll come tomorrow.
Ezekiel, God is speaking through Ezekiel to Israel.
Mungu anazungumza na Ezekieli kwa ajili ya Israeli.
He's reminding where he called From.
Anawakumbusha mahali ambapo aliwatoa.
And he says, the day you were born, you were rejected.
Anawaambia kwamba wakati mlizaliwa mlikataliwa.
We are talking about the rejected nation.
Tunazungumzia taifa ambalo limekataliwa.
I am talking about a rejected person.
Tunazungumzia mtu ambaye amekataliwa.
The day you were born, you were rejected.
Siku ulipozaliwa ulikataliwa.
No one cared about you again.
Hakuna mtu alijali kukuhusu.
No one had compassion about you again.
Hakuna mtu alikuwa na tamanio na wewe tena.
Everyone despised your family.
Kila mtu akadharau familia yako.
Everyone did not bother about your life.
Hakuna mtu aliyejali na maisha yako.
No one cared about you.
Hakuna mtu alijali kuhusiana na wewe.
The Bible says that even your umbilical cord was not cut.
Biblia inasema hata kitovu chako hakikukatwa.
Fadhali nyinyi mlizaliwa kwa hospitali, sisi tulizaliwa kwa maandishi. Na mama yetu alikuwa anaambiwa, wengine kwa barabara. Na mama ameambiwa ikibaki mwezi mmoja nunua wembe. Kwa sababu hakuna mtu atakuja kukatia. By the way, I'm speaking the truth. Hakuna mtu atakuja kukatia mtoto wako umbilical cord, si ndio? Sio kama nyinyi siku hizi mtoto anaanguka huko nasi wanachukulia wanafanyia huko. Hao mama walikuwa they don't care about you. Wewe zaa, chukua wembe, kata, funga mtoto na usi. I want you to remember, if your mother would have had a heart that you have today,
Nataka ukumbuke, kama mama yako angekuwa na roho ambayo uko nayo siku hizi, hata wewe ungezaliwa.
you will not be born. Maybe that day you would have been killed at the childbirth.
Ile siku ungeuawa wakati ulizaliwa.
Some of you, you have a very heart about your mothers.
Wengine wenyu mnaochukia mama zenu,
You don't even feel that they are parents.
hamjali kuwa ni wazazi.
I want you to remember the time there was no food in your house.
Nataka ukumbuke wakati hapakuwa na chakula nyumbani,
Your mother and your father struggled to feed you.
mama yako na baba yako waling'ang'ana kukulisha, waling'ang'ana na wewe.
They struggled with you. I want you to remember how your parents were struggling.
Nataka ukumbuke jinsi wazazi wako walikuwa wanang'ang'ana,
How you began by struggling.
jinsi ambavyo walianza kung'ang'ana
And God saw you.
na Mungu akakuona.
And the Bible says, He took you to Himself.
Na Biblia inasema akakuchukua, akakuosha,
And He washed you. He cut your umbilical cord.
akakata kitovu chako.
What am I saying when I talk about cutting the umbilical cord?
Ninamaanisha nini naposema kukata kitovu?
He disconnected you with your people.
Anakuondoa kwa watu wako,
He disconnected you with your tradition. Huh?
anakutenga na tamaduni,
He disconnected you with your character.
anakutenganisha na tabia,
He disconnected you with your friends
alikutenganisha na marafiki
so that you can be his.
ili uwe wake.
Come on. I don't know if you're hearing me.
Sijui kama unanipata.
There is something God did in your life.
Kuna kitu Mungu alifanya maishani mwako, alikutenga.
He separated you. Now, hear me, people of God.
Nisikie watu wa Mungu,
We are sons and daughters of the covenant.
sisi ni watoto wa agano,
And if we are the sons and daughters of the covenant,
na kama sisi ni watoto wa agano,
God is following our life every day.
Mungu anafuatilia maisha yetu kila kukicha.
Don't assume this. I'm speaking this one again.
Ninazungumza hivi, sisi ni watu wa agano,
We are people of the covenant. And if we are the people of the covenant, God is following our life every day.
na iwapo sisi ni watu wa agano, Mungu anafuatilia maisha yetu kila siku,
Because we don't have the life of our own.
kwa sababu hatuna maisha yetu, tuna maisha ya Mungu.
We have the life for God. I don't know if you're hearing this one.
Sijui kama unanipata.
We have got no our own life, but we have the life for Jehovah.
Sisi hatuna maisha yetu, tuna maisha ya Kristo.
And that's why Paul says, if I die, is a profit.
Na ndio maana Paulo anasema nikikufa ni faida,
Because I belong to Jehovah.
kwa sababu mimi ni urithi wa Kristo.
My life is God.
Maisha yangu ni Mungu, huduma wangu ni Mungu,
My ministry is Jehovah. Every breath I breathe is God.
hewa nayopumua ni ya Mungu.
So I don't care what the people say.
Kwa hivyo sijali watu wanasema nini.
Hear me, people of Macedonia.
Nisikie watu wa Makedonia, mimi sijali mtakachosema.
I don't care what you will say. But I know one thing.
Ninajua kitu kimoja, maisha yangu ni kwa Mungu.
My life belongs to Jehovah. He is the owner of my life.
Yeye ndio anamiliki maisha yangu.
Today I came to remind you.
Leo nimekuja nikukumbushe, patia maisha yako kwa mwenyewe, patia maisha yako kwa mwenyewe.
Give your life to the owner. Give your life to the owner. You have got no life for your own.
Hauna maisha yako, maisha yako ni ya Mungu.
Your life belongs to Jehovah. Hallelujah.
Amen.
Did you hear me? Your life belongs to Jehovah.
Maisha yako ni ya Mungu.
Then I heard somebody say, if it's time, let me die.
Nikasikia mtu anasema kama ni kukufa wacha nife katika
In the army.
The Bible says, if God is on our side,
Ndio maana Biblia inasema kama Mungu ako upande wetu, kama Mungu tunayehubiri ako upande wetu, ni nani atakuwa kinyume chetu?
if this God I'm preaching is on our side, who will be against you? Who will be against you?
Nani atakuwa kinyume chetu?
No one.
Hakuna.
Ah!
Oh yes.
If God is on our side, if God is on our side, who will be on our side against us?
Oh yes. Kama Mungu ako upande wetu, kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakuwa upande wetu?
None.
Hakuna yeyote.
No more battles.
Hakuna vita, hakuna laana, hakuna magonjwa.
No more curses. No more sicknesses. God is on our side.
Mungu ako upande wetu.
Ah!
Haleluya!
God is on our side.
Mungu ako upande wetu, hakuna atakayekuwa kinyume chetu katika jina la Yesu.
No one will be against us. In Jesus' name.
Oh yes.
Oh, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke.